Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Moja ya source ya habari za kiburudani nchini Kenya itwayo Nairobi Gossip Club wameshare hii ni list ya wasanii 10 ambao ndani ya siku 28 wamekuwa streamed zaidi kwenye akaunti zao za YouTube kupitia kazi za kimuziki. Na kwenye hii chart ya wasanii 10 wamejumuisha wasanii mbalimbali ulimwenguni, na nafasi ya 10 amekaa Chris Brown ambaye ndani ya siku 28 kwa nchini Kenya kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube ametazamwa mara milioni 2.58. Kundi la Sautisol wameshika nafasi ya 9 ambapo wao wamekuwa streamed mara milioni 2.6. Asake, msanii huyo kutokea nchini Nigeria, amekuwa streamed mara milioni 3.06 upande wa YouTube. Mbosso kutokea Tanzania kwa nchini Kenya ndani ya siku 28 amekuwa streamed kwenye akaunti yake ya YouTube mara milioni 3.29. Ruger, msanii huyo kutokea nchini Nigeria, ameshika nafasi ya 6 ambapo yeye kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube ametazamwa mara milioni 4.17. Zuchu, msanii huyo kutokea nchini Tanzania, amekuwa streamed on YouTube kwa nchini Kenya ndani ya siku 28 mara milioni 4.38. Harmonize ameshika nafasi ya 4, msanii huyu kutokea nchini Tanzania, kwa kuwa streamed mara milioni 4.42. Burna Boy, msanii huyu kutokea nchini Nigeria, ameshika nafasi ya 3 ambapo yeye amekuwa streamed mara milioni 4.89. Rayvanny ameshika nafasi ya pili kwa kuwa streamed mara milioni 5.8. Diamond Platnumz ameshika nafasi ya kwanza kwa kuwa streamed mara milioni 6.89. Nazungumzia wasanii wote ulimwenguni ambao wamekuwa streamed zaidi ndani ya siku 28 kwa nchini Kenya pekee. Ukitazama hii chart, wasanii ambao wameweza kuwa na domination kubwa sana ni kutokea nchini Tanzania kama Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Zuchu. Wasanii wengine ni kama Burna Boy kutokea Nigeria, Asake kutokea Nigeria na Ruger kutokea Nigeria. Msanii pekee kwa nchini Kenya ambaye ameweza kupata nafasi hapa ni kundi la Sautisol na mmoja kutokea nchini Marekani ambaye ni Chris Brown. Hii hapa ni SNS Media.